Naitwa ni Kubuka Kayuni, ni mhariri wa Kayuni Online TV.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tuna zoezi la kitaifa lakini kimkoa pia katika halmashauri ambalo lilikuwa ni zoezi la kujiandikisha ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ningependa kupata takwimu za uandikishaji.
Nashukuru sana kwa muda wenu na pia kwa kutaka kupata taarifa juu ya zoezi ambalo lilifanyika na kukamilika tarehe 17.
Ndiyo,
Ni kweli zoezi lile lilikuwa la siku 4, lakini la siku 7, lakini baadaye likaja likaongezewa muda wa siku 3 zaidi na Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
ndiyo.
Tulilimaliza tarehe 17 kwa mafanikio makubwa kitaifa. Matangazo na taarifa kamili Mheshimiwa Waziri ameshaitoa kwamba kitaifa wastani asilimia 86 ya wananchi waliotakiwa kujiandikisha wamejiandikisha asilimia 86. Sasa hii imevunja rekodi ya mwaka 2014, lakini sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe kwa kweli, pamoja na juhudi zote tulizozifanya, ni eneo ambalo sisi mkoa wa Songwe hatukufanya vizuri sana. Sisi tulifikia wastani wa asilimia 78. Sio moja kati ya mikoa mitano iliyofanya vibaya, lakini ni kwamba ile asilimia ya kitaifa hatukufikia. Kwa hiyo sisi tulifikia asilimia 78 mkoa wa Songwe, na wilaya ya Ileje nadhani ndio imefanya vizuri kimkoa kwa asilimia 84, na wao pia hawakufikia kile kiwango cha kilichotakiwa cha wastani, lakini wamefanya vizuri kimkoa na wilaya zingine zimefanya vizuri, lakini wilaya ya mwisho nadhani ilikuwa ni Songwe yenye asilimia 57 point. Sasa mimi ninachoweza kusema, zoezi hilo limeshapita, tumeshalikamilisha, limeshapita. Sasa zoezi linalofuata ambalo na lenyewe ni la muhimu ni kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, wale wote ambao wamejitokeza kujiandikisha, basi wajitokeze siku ya tarehe 24.
Kumekuwa na dhana potofu, baadhi ya watu kuwakatisha baadhi ya wananchi tamaa, kuto kuona kama zoezi la kujiandikisha lina umuhimu, lakini pamoja na elimu kubwa ambayo viongozi wanazitoa, lakini bado wapo watu ambao wamekuwa wanatoa elimu kuwakatisha tamaa wananchi. Labda wewe kama mkuu wa mkoa, lakini pia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, una lipi la kuwaambia ama kuwaelimisha kwa baadhi ya watu wa aina hiyo?
Kwa kweli mkoa wetu wa Songwe sasa hivi kwenye maeneo mengi tunafanya vizuri, tunafanya vizuri na wananchi wa mkoa wa Songwe wanafahamu. Ni bahati mbaya sana kwenye hili zoezi la uandikishaji ndipo ambapo mkoa wa Songwe pia hatukufanya vizuri sana, tumejikokota sana. Sasa kuna zoezi saizi linaloendelea ambalo tunalifanya vizuri sana, zoezi la kwenye chanjo hii ya surua. Zoezi hili linakwenda kwa mafanikio makubwa. Juzi nimepata ripoti, jana nimepata ripoti na leo nimepata ripoti. Tunavuka vile viwango tulivyojiwekea au tulivyowekewa na ngazi za juu, tunavuka kwa asilimia 100 na kitu, 107, 108. Lakini kwenye hili swala la uandikishaji ni kweli kabisa hatukufanyi vizuri, lakini mimi nionye tu, ni kweli nina taarifa kwamba kuna watu kipindi fulani walijitokeza kuwadanganya wananchi kwamba mradi tu una kitambulisho, ile kadi ya mpiga kura, kwa hiyo huna haja ya kwenda kujiandikisha. Hilo tulilipata tukalikemea na tukatoa elimu. Sasa matokeo yake ndio hayo. Sasa hili limeshatokea, lakini mimi ninachosisitiza sasa ni kwamba wananchi sasa hawa waliojiandikisha asilimia 78, niwaombe sana sana sana, na nyinyi vyombo vya habari mtusaidie sana kuwaelimisha Wananchi hawa sasa ndio wenye haki ya kuja kushiriki kwenye uchaguzi wa viongozi wa ngazi za chini za vijiji, vitongoji na kwenye mitaa. Sasa tunaomba sana wananchi wetu wajitokeze siku hiyo ya tarehe 24 Novemba kwenda kuchagua viongozi wao, kwa sababu hayaitakuwa na maana mtu umejitokeza kujiandikisha halafu siku ya kupiga kura usijitokeze. Sasa wale ambao hawakujitokeza wamepoteza haki yao ya kimsingi, na sasa wasitufanyie fujo, watu waache wale tuliojiandikisha, basi tujitokeze kwa wingi tukapige kura, tuchague viongozi wetu tunaowataka sisi. Hilo ndio naloweza kuzungumza kwa sasa.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio.
Kubwa zaidi ni kutakie tu majukumu mema ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Songwe lakini na taifa kwa ujumla.
Asante sana na kushukuru kwa muda wako. Naomba pia mzidi kuwahimiza wananchi wetu wa pale Tunduma mpakani waweze kuanza zoezi la kuachia lile eneo.
Na
Ninawapenda sana wananchi wangu wa pale eneo la Vaki na kule kwingine wanapofanya biashara, nawapenda sana na ningependa waendelee na biashara, lakini sio mahali pale. Kwa hiyo nyinyi vyombo vya habari, naomba muendelee kuhamasisha, kuelimisha wananchi kwamba ifikapo zile siku 21 basi pale watoke watoe vitu vyao, vinginevyo watapoteza mali zao.